Matendo ya mauaji, lakini pia na wizi wa ng'ombe ni matendo ambayo jamii yote lazima yapinge na kuyakemea. Sababu zipo nyingi, ukiacha hata kupoteza haki ya mtu ya kuishi ambaye hairuhusiwi kisheria, labda kwa mahakama, baada ya kupitia vifungu vya sheria na mwenye mamlaka kuhukumu akasema huyu anafaa kufa, hairuhusiwi. Jambo la pili ni ustaarabu tu wa kawaida. Ustaarabu tu wa kawaida. Hapa mmekuwa hapa wanatendaji hapa. Hawa watendaji wametoka maeneo mbalimbali. Sio lazima wote wao Wakurya. Kuna makabila tofauti. Kama sisi hatudhamini maisha yetu, kwa maana ukaamka tu mtu ukampiga risasi akafa, ukaamka tu ukamchinja mwenzako, ukampiga kisu, ni wewe. Lakini makabila mengine na watoto wao na wao wenyewe wanadhamini sana maisha yao, na wamesomesha watoto kwamba mtoto akikua akapata taaluma, akapata ajira yoyote, familia ile, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wananufaika. Wao wanadhamini sana maisha yao. Huwezi kuchezea miili yao kienyeji. Hao tunawahitaji hapa watoe huduma za kijamii. Juzi Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuajiri watu watumishi wa kada mbalimbali, na kwenye halmashauri yetu hii tumepata walimu, manesi, madaktari na watu wa kilimo. Bado tuna uhitaji mkubwa sana. Kuna sekondari zingine unakuta kwa baadhi ya masomo hatuna walimu, au tuna mwalimu mmoja shule nzima anafundisha peke yake, siku akiugua au ni mwanamama akaenda maternity leave, au akachukua likizo, au akapata udhuru kwenye familia yao, akienda wiki nzima, hawa watoto kwenye somo hilo, kwa kuwa yuko peke yake, hawatasoma wiki nzima. Mbele kuna mitihani inakuja, watoto watafaulu. Kwa hiyo kwa tabia hizi kwamba anasikia kila siku kwenye redio, akisikia kuna mtu amekuta amechinjwa, ukiuliza mambo kijinga kijinga tu, anaamka asubuhi mtu amekata panga, ukiuliza mambo ya kijinga tu, yuko mahali amesema ngoja nipate maji baridi hapa nipumzike, baada ya kazi mtu katolewa jicho. Haya matendo yanafanya watu ambao ni wastaarabu, watu ambao wanajua nini maana ya maisha, watu ambao wamesota kwa muda mrefu wakitafuta taaluma na wazazi wao wameingia gharama kubwa, wamewasomesha, wamebahatika kupata ajira, wanakuja kuumizwa, hawatakubali. Watakachofanya ni kuondoka katika maeneo yetu ili watoto wakose huduma. Kitendo hicho hakikubaliki. Kila mmoja kwa nafasi yake lazima mkikemee. Na mimi nasema nikienda mahali popote nikakuta kuna matendo ya kihuni, wizi, utapeli, kutishana, mimi nataka vyombo vya sheria vichukue hatua mara moja, hata kama ni ndugu yako, kwa sababu kitendo hicho kimoja cha mtu mmoja tu mshenzi kinafanya watu wote tuonekana Wakurya watu waovu kabisa. Kuna maeneo vijana kule kaenda kuchumbiwa wanakataliwa. Uongo kweli? Kwa maana ni wakorofi tu. Sio kwamba Wakurya wote ni wakorofi, kwamba sio wastaarabu, lakini miongoni mwetu tunahukumiwa. Sisi wengine viongozi wetu tumetembea sana hii dunia. Tunaona maeneo mengine ambapo watu wameendelea, wanadhamini maisha. Sasa ndugu viongozi, mambo hayo ambayo yanafanyika tunapoyasikia, iwe ni kwenye vikao vyetu vya mila, iwe ni vya chama, iwe ni vya serikali, mtu wa namna hiyo hawezi kukubalika kwenye jamii. Tumeshapiga hatua kubwa sana. Zamani watu walikuwa wanapangwa kutoka maeneo mbalimbali kuja kufanya kazi Tarime, walikuwa wanakataa. Ukiuliza wale watu ni washamba wale bwana, sio wastaarabu, wakorofi, wauaji. Hiyo wale tumepambana sana. Usione vinaelea, tumetumia nguvu kubwa sana kubadili watu. Serikali iliamua hata kufanya operation kuondoa watu ambao ni wakatili katika jamii. Ndio sasa tumekuwa na watu wanakuja hapa, wanaanzisha shule, wanafanya biashara, wanapata kipato, na vijana wetu pia wanasoma, ili tufanane na watu wengine, tushindane kwa maendeleo. Kwa hiyo ningeomba pia viongozi na hilo jambo mnapolisikia popote, sio lazima itokee kwenye Nyamumba.
Au mazingira fulani fulani. Lakini unakaa mahali unapanga namna kumchinja mwenzako kwa sababu anakudai shilingi 100,000 au umemwona shilingi 50,000 mfukoni, unamuua kwa sababu shilingi 50,000, sio sawa sawa. Au mwingine kwa sababu ana biashara nzuri, unaona anapata wateja, unamharibia, unaenda kufanya fujo kwenye eneo lake la biashara ili watu waogope kwenda. Kila mtu ana kipaji chake na kila mtu Mungu ameshampa riziki yake. Hata ukifanya matendo mabaya hautafanikiwa. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni kila mtu kutafuta kipato halali.